Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kukushukuru wewe Naibu Spika pamoja na bunge lako tukufu kwa kunipa fursa hii ili nami niweze kuchangia na kutoa ufafanuzi wa baadhi ya hoja zilizotolewa wakati wa uwasilishaji wa bajeti ya Wizara ya Maji. Kipekee napenda kumshukuru Waziri wangu wa Maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso mbunge kwa kuwasilisha kwa umahiri hoja ya wizara yetu ya maji kuhusu mpango wa bajeti ya wizara ya mwaka wa fedha mwaka 2020/21 2022. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja iliyowasilishwa na Mheshimiwa Waziri wa Maji imechangiwa na wabunge wengi. Tunashukuru sana. Ni wazi kuwa muda niliopewa kikanuni hautanitosha kujibu hoja zote kwa ufasaha. Hivyo katika muda huo mfupi, kwa kuzingatia wingi wa hoja, naomba nijikite kwenye baadhi ya hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mkoa wa Mtwara nipende kusema kwamba waheshimiwa wabunge wote maelezo yote walioyatoa kutokana na matatizo ya maji katika mkoa wa Mtwara, kwa uchache nipende kuchukua matamshi ya Mheshimiwa Tunza Malapo pamoja na Mheshimiwa Hokororo waliongea kwa hisia kali sana kuhusiana na wakina mama wa maji wa Mtwara kuchota maji ambayo wanasema maji ya kuokota. Wamekuwa wakitamka hivyo kwa sababu ni maji ambayo walikuwa wakiyatega wakati nyakati za mvua na kuingia kwenye mashimo ambayo wanakuwa wameandaa. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiwa kama mama, swala hili limeniingia na kujisikia vibaya. Nitawajibika kwa nafasi yangu kuhakikisha kuona kwamba tunaenda kutekeleza mikakati ya wizara ambayo tumejiwekea hasa kwa kutumia mto Ruvuma. Na chanzo hiki cha mto Ruvuma ninaamini kitakwenda kuwa ni suluhu ya matatizo ya maji Mtwara. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuchangia mradi wa maji Ziwa Victoria kwa mkoa wa Simiyu. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa huu upo katika hatua za mwisho kupata huu mradi wa maji na tayari tuko kwenye hatua za kuweza kumpata mhandisi mshauri atakayefanya kazi ya usimamizi. Mara baada ya kupata mhandisi mshauri, kazi ya kumpata mkandarasi wa ujenzi pia itafanyika. Lengo ni kuona kwamba ujenzi wa mradi huu unakwenda kuanza mara moja. Na tutafanya hivi kwa kuhakikisha tutasambaza maji maeneo yote ambayo bomba kuu litapita, kilomita 12 kulia, kilomita 12 kushoto kama sera inavyotutaka. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mkoa wa Songwe nipende kuwapongeza wabunge wote, Mheshimiwa George Mwenisongole pamoja na Mheshimiwa Shonza, Mheshimiwa Sunga Konjesa, Mheshimiwa Neema, wote wamechangia kwa uchungu namna ambavyo maji yamekuwa ni tatizo. Lakini kwa mkoa wa Songwe tuna mradi mkubwa wa chanzo cha maji cha Ileje na yenyewe tunakwenda kushughulikia mwaka ujao wa fedha. Tayari baada ya kushughulika na chanzo hiki cha Ileje, tunaamini tunakwenda kutatua maji mkoa wa Songwe katika majimbo karibia yote. Lakini vile vile kuhusiana na kufikisha maji katika taasisi zetu za serikali kama vile mashule ama mahospitali, vituo vya afya, Mheshimiwa Naibu Spika, tayari wizara ipo kwenye mchakato wa kuona tunafanya mashirikiano mazuri pamoja na Wizara ya Elimu na Wizara ya Afya ili kuhakikisha shule zetu zinapata maji na watoto wanapata maji katika mazingira rafiki. Lengo ni kuona tunakwenda kuokoa mimba za utotoni, lakini vile vile kufikishia watoto nao wafikie katika ndoto zao. Na hili tayari katika utekelezaji nimeshalifanya katika ziara zangu. Nilishakwenda Biharamulo na nikahakikisha nimeacha maagizo pale ya shule ya sekondari kupata maji, Singida vile vile, na pia katika mkoa wa Mbeya nimetoa maagizo katika sekondari ya Lyoto na yenyewe iweze kupatiwa maji. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo nimekuwa nikiongea mara nyingi, kwa sasa hivi Wizara ya Maji tuko katika mageuzi makubwa. Malalamiko haya ya waheshimiwa wabunge tunayasikia na sisi tukiwa kama sehemu ya jamii tunayafahamu. Tunakwenda kutekeleza Miradi yote ambayo imekuwa ikisuasua kwa muda mrefu tutahakikisha inakwenda kukamilika. Miradi yote ambayo imekuwa ikiwasumbua wananchi katika maeneo mbalimbali kwa kutokukamilika, sasa hivi RUWASA imechukua nafasi. RUWASA imekuwa ni changa, bado tu ni mwaka mmoja, lakini wameshafanya ufumbuzi wa miradi mbalimbali. Kwa hiyo tutaendelea kutumia pia wanafunzi wetu ambao tunawapata kwenye chuo chetu cha maji, lakini vile vile watumishi ambao wapo ndani tayari na wao wameendelea kuchukua kasi ya Mheshimiwa Waziri wetu Jumaa Aweso, kwa sababu yeye wakati wote anahitaji kuona matokeo ya haraka. Na sasa hivi watendaji wameshabadilika, wameshaachana na kufanya kazi kwa mazoea, na sasa hivi wanafanya kazi vizuri. Wakurugenzi, mameneja wa mikoa, mameneja wa wilaya, tunawashukuru sana kwa sababu maagizo tunaokuwa tukiyaacha tukiwa katika ziara zetu yamekuwa yakifanyiwa kazi kwa karibu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mikakati ambayo tumejiwekea kama wizara ya kuhakikisha maeneo ya vijijini ambako maji hayajawahi kutoka bombani, sasa ndio wakati wa maji kutoka bombani. Na hii tunataka tuhakikishe wakina mama wanaachana na kazi ngumu ya kubeba maji vichwani. Tunakwenda kumtua ndoo mwanamama kichwani. Na hapa nina kila sababu ya kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, katika hotuba yake ya matumaini makubwa kwa Wizara ya Maji alipokuwa akihutumia bunge lako tukufu, aliweza kutuhakikishia kwamba atakwenda kutuongezea fedha, na kwa sababu tukishapata fedha, usimamizi sisi tuko tayari, tutakesha, tutafanya kazi usiku na mchana. Lengo ni kuona kwamba tunahakikisha kuona kwamba maji wakina mama wanayapata kwa umbali ambao ni rahisi kufikika, na wakina mama wanaachana na shughuli za kubeba ndoo vichwani na kupoteza muda mwingi. Na tunafahamu kwamba ndoa nyingi zimekuwa zikivunjika kwa wakina mama hawa kukesha huko kwenye visima, lakini vile vile tunafahamu kuna wakina mama waliopata hata ulemavu kwa sababu ya kupata vipigo vikali kutoka kwa wazazi, kwa waume zao. Na sisi kama wizara tumesema kwamba suluhu sasa ya wakina mama kuondokana na madhoruba haya yote inakwenda kupatikana mwaka ujao wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mkoa wa Mbeya kuna mradi mkubwa wa kimkakati wa Kiwira. Huu utasambaza maji maeneo yote ya jiji la Mbeya, maeneo ya Chunya kwa baadaye, maeneo ya Rungwe, Mbeya vijijini na maeneo ya Ileje pia yatajikuta yananufaika na mradi huu mkubwa. Huu mradi tutausimamia kwa karibu na tutaona kwamba tokea kuanzia mwaka ujao wa fedha tumeshautengea fedha ya kutosha na tutakuwa tunautengea mara kwa mara. Lengo ni kuona kwamba unakwenda kukamilika ndani ya muda ambao unahitajika. Lakini vile vile kwa mkoa wa Mbeya, kwa mji wa Tukuyu pale mjini, tayari tumeendelea kupeleka fedha. Hivi karibuni tumepeleka milioni 500. Lengo ni kuona kwamba tunaboresha maji katika mji wa Tukuyu, lakini vile vile kusimamia fedha ambazo tunazipeleka kule mawilayani na mikoani ili ziweze kufanya kazi, na tutasimamia kuhakikisha kuona kwamba thamani ya pesa inakwenda kuonekana katika utekelezaji wa miradi. Lakini vile vile Mbeya pale mjini tumepeleka Ilunga Project ambayo itasaidia maeneo ya Iwambi mpaka Mbalizi. Lakini kwa Chunya tutaangalia mradi wa Matwiga, sasa nao umekuwa ni wa muda mrefu sana toka mwaka 2012, lakini toka baada ya RUWASA kuundwa mradi ule sasa unaelekea mwishoni, unakwenda kukamilika na vijiji 16 vinakwenda kunufaika. Yote haya ni katika kuona kwamba mageuzi ndani ya Wizara ya Maji yanakwenda kutekelezeka. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuongea haya yote, naunga mkono hoja.